Hapa ndipo ilipokuja kitu kinachoitwa the power of delayed gratification. Profesa Michel akasema kwamba kuna nguvu kubwa sana katika kuvumilia vitu, kuacha kuvifanya vitu ambavyo unavipenda kuvifanya kwa wakati huo ili upate faida ya matokeo makubwa baadaye. Hii tafsiri yake ni nini? Hii inamaanisha ni tabia ambayo watu waliofanikiwa wanaiendesha sana katika maisha yao. Kuna watu wengi sana ambao wanakubali kutumia kwa mfano pesa zao kwa vitu ambavyo haviwasaidii sana sasa hivi, lakini kwa sababu tu vinawapa raha katika maisha yao, wana gratify, wanafurahisha akili yao, wanafurahisha mioyo yao, wanafurahisha maisha yao, wanajikuta baadaye vinawaingiza katika matatizo. Kuna watu wameingia kwenye madeni makubwa sana kwa sababu ya kushindwa kujizuia kukopa vitu ambavyo ukweli ni kwamba hawavihitaji kwa wakati huo, lakini pengine wanataka waendane na fashion au pengine wameshindwa kuvumilia. Kwa hiyo tunasema watu wengi sana wameshindwa kuachana na vitu ambavyo haviwaletei faida ili wapate vitu ambavyo vitawapa faida hapo baadaye. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kuweka akiba leo, sio kwa sababu hawawezi kabisa, ila kwa sababu wameshindwa kujizuia matumizi ya aina fulani fulani. Lakini pia hata katika matumizi ya muda, kuna mara nyingi sana utagundua una vitu vya msingi vya kufanya. Pengine unahitaji usome, wewe ni mwanafunzi, au pengine unahitaji utumie muda huo kusoma kitabu cha kujiendeleza, kupata maarifa fulani, au pengine ungetumia muda huo kuandika kitu fulani kinachohusiana na maisha yako, jambo lolote lile ambalo ni la msingi. Lakini unajiuliza kwa nini inakuwa rahisi kutumia muda katika mambo ambayo hayajengi na unaacha kutumia muda wako katika mambo ambayo unaacha kutumia muda wako katika mambo ambayo yangekujenga na yakakufikisha mbali katika maisha yako. Sasa tunasema ubongo wako una kitu kinaitwa path of low resistance, eh? Ni kama vile maji huwaga yanafuata sehemu ambayo ni rahisi kupita. Kwa hiyo mwanadamu yote ndio yuko namna hiyo. Kila wakati itakuwa ni rahisi kufanya mambo ambayo hayakujengi, hayakusaidii, lakini unaacha kufanya yale mambo ambayo yanakujenga na yanakusaidia hata unapokuwa unajua ni muhimu. Sasa kuna kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifahamu. Huwezi kujizuia hivyo bila kuweka mkakati. Kwa hiyo lazima ujilazimishe kufanya mambo ya msingi katika maisha yako. Hivyo umeshawahi kujiuliza kwa nini inakuwa ni ngumu wewe kusoma kitabu hata kurasa mbili, lakini unaweza ukaangalia tamthilia masaa 4? Kwa nini inakuwa ni ngumu wewe kufanya mazoezi, lakini unaweza ukakaa ukaangalia TV yako masaa 2? Kwa nini inakuwa ni ngumu wewe kufanya kitu cha msingi fulani au kuangalia mfano video inayojenga kwa lisali moja, lakini unaweza ukaangalia mpira kwa muda hata wa mechi mbili zinazounganishwa? Ni kwa sababu ya kitu kinaitwa gratification. Watu wote waliofanikiwa wanagundua vitu ambavyo vinawachukulia muda sana, vinaibia muda wao na vinawafanya wasifanikiwe, na wanazifanyia kazi. Leo ningependa nikuachie na swali ambao ningependa uandike kwenye comment hapo. Je, ni kitu gani katika maisha yako ambacho unataka ukitengenezee mkakati wa kukifanyia kitu kinaitwa delayed gratification? Unataka uache kukifanya, ukipunguzie muda ili upate muda wa kufanya mambo makubwa zaidi. Ni kitu gani? Pengine ni mechi za mpira, pengine ni tamthilia, chochote kile, pengine kwenye masuala ya kifedha, kununua vitu fulani. Lakini naomba uniandikie hapo chini na mimi nitakufuatilia kukushauri zaidi namna gani unaweza ukaanza kujijenga na kujenga tabia hii ikaanza kukufanikisha. See you at the top.